Mimi nataka wote wanaojiita wamenifuatafuata wafunge vilago, wawe mbali na macho yangu, ili nibaki mbele yangu nimuone Yesu peke yake. Yaani nataka kumuona Yesu tu mbele, sio mtu, ili asijivune kwangu mbele. Mimi naenda tu, Yesu, si wewe ndio umenituma injili, yamalize, huwezi naacha. Kama Yesu upeleke injili, mimi nakaa. Kwa sababu nini? Kwani nini? Kwa sababu kwani kinachopeleka nini? Kama ni gari haipo, natembea kwa miguu. Kama hakuna chakula, naishi tu. Nakula hata mavumbi, nakula hata maembe mabichi. Sio nikula maembe mabichi. Sasa napoonyesha hii kwamba nina mzigo, ni vyombo vyenu havitoshi. Kwenye injili ya uamsho hakuna kukulia wokovu. Sasa kwa mfano mimi kwa mfano Mwalimu Tengwa mfano tu, kwa mfano utamtisha na nini? Yaani mimi hata uje na bilioni, billions, trillions and trillions, alafu ukakataa Kristo naye mhubiri. Yaani nitazichukia hizo pesa, nitazichoma hata moto. Yaani sihitaji pesa wala chochote kwa mtu. Ila nataka yeye kupitia ninachomwagiza Kristo kwa Kristo, ili yeye apatwe na Yesu. Yaani apatwe. Yaani wewe upatwe, upatikane kwa Kristo. Injili yangu inataka wewe upatikane, maana huonekani, umekufa. Nataka upatikane. Sasa umefichwa na mwili. Mwili sio wako. Umefichwa na nafsi. Nafsi sio yako. Mtu mmoja akaweka nadhiri akasema, mwalimu, mimi ukiwa Dar es Salaam maisha yako yote ukiwa Dar es Salaam nitalipa nyumba ukiwa Dar es Salaam. Nitakuwa nakulipia. Ilipofika mwaka huu akasema nadhiri iendelee lakini siwezi kulipa. Nikamwambia basi jifungue kwenye nadhiri. Akasema sijifungui, ila silipi tu. Sasa kama hujifungui, sasa siwafungue wengine walipe. Nitalipa loji. Uje tu ukae kwa sababu unavunja madhabahu. Nitalipa tu loji ili usipange nyumba. Hama tu kwenye hiyo nyumba, tusilipe tena kodi. Tukasema sawa. Tukaja Dar es Salaam na vijana wangu watano, mimi wa sita. Tukakaa hoteli ya hela ndogo tu 40,000 kwa siku. Sio, umeelewa? Ukafika muda wa malipo, siku 5 zimepita. Wa siku ya sita basi lipeni watumishi. Mtumishi msaidizi wangu akatoa taarifa kwa huyo aliyebeba nadhiri kwamba nitalipa. Alipotoa taarifa akaambiwa nipe risiti. Naomba risiti ya malipo. Huyo ni kiongozi. Anaanza kudai risiti za sadaka za nadhiri. Yaani nadhiri unaidaia risiti. Alafu unamwambia wewe una madhabahu ya mapepo, anakataa. Umelogwa, anakataa. Mimi ndo nayekuona umelogwa. Yaani mimi ndo nimekuona umelogwa, unakataa. Unaona hiyo si bora upotee mbali. Yaani kosa lako la kutokutoa sadaka ili ulipe nyumba ni bora mara 1000 kuliko kuomba risiti kwa mtumishi unayetakiwa kumlipia sadaka. Yaani unatoa sadaka unaomba na risiti. Hiyo ni sadaka au ni mapepo? Najua ananisikia, niko live hapa, ananisikia. Ni kiongozi. Nikitamka hivi maana yake nimemkataa. Siwezi kwenda naye. Labda akatafute madhabahu nyingine. Mimi siwezi. Sio Mwalimu Tengwa. Sadaka zako na wewe potea mbali. Siwezi kununuliwa kwa sadaka. Yaani hiyo ndio shida ya Mwalimu Tengwa. Mwalimu Tengwa ni rafiki yako. Ukifanya yale ya Bwana twende pamoja. Ukikosea tukaenda na wewe, ukafika mahali ukaliacha agano, tumeachana pale pale. Sio wewe utanikataa, mimi ndio nitakukataa na sadaka zako. Unajua hiyo sadaka? Mtumishi Alfa akamwambia, sikiliza kiongozi, lipa hiyo fedha tuendelee kwenda kwenye injili. Akasema nataka risiti na hela ya account yao. Akasema hii ni loji za uchochoroni. 40,000 ni loji za uchochoroni. Tukakubali kulala za uchochoroni. Kwa sababu at least unapata hoteli labda 80,000 laki chumba kwa siku Dar es Salaam. Nikamwambia mpe Shadrack, hiyo kazi ni ya Shadrack. Shadrack akasema lipa kwa namba, kwa lipa namba ya wakala. Kwa sababu hawa hawana lipa namba, wewe njoo na keshi ulale. Tunalala loji za wazinzi za uchochoroni. Tunalala hizo. Hizi ni loji za wazinzi, wazinzi na akaunti wapi na wapi. Loji za 40,000 30,000, Sinza, Mwenge.
Loji za wazinzi na akaunti wapi na wapi? Loji zina risiti. Mimi sijawahi kuona naenda, sijawahi kupata risiti. Tumeenda Ruvuma, tumeenda Mtwara, tumeenda Mbinga, hata kupewa risiti hatujawahi kupewa. Tukaomba risiti tumtumie ili alipe. Sio, umenielewa? Dhambi mbaya sana. Sidhani kama atatoboa. Sijui kama ataenda. Sina uhakika. Sijui kama atatoboa. Labda sio Tengwa. Sijui kama ataenda kwa kosa hili. Nafsi, kuipenda nafsi. Akatuma sadaka, akatuma milioni 1 kwa hiyo wakala. Ilipotolewa pesa, nikamwambia viongozi kwenye kamati jioni, hiyo pesa silipi hapa. Huyo mwenye loji tamlipa nguo zangu. Tamlipa nguo, kama nguo zikishindikana nitauza hata kamera. Sikupo kamera za zamani ziko pale. Tutampa bana, hizi kamera tunakulipa. Hiyo pesa kalipia ukumbi. Kalipia nini? Upendo TV. Tukaichukua milioni 1, tukachanganya na sadaka ya mtu mwingine alitoa milioni 1 zikawa 2. Na mtu mwingine alitoa 2 zikawa 4. Alitoa moja moja zikawa 4. Sadaka zetu tulizochanga changa zikawa 4. Tukalipa advance la milioni 2 Upendo TV, nyingine ikaja kwa waandishi wa habari hapa. Kwa hiyo nikaona najisi, asilipie hata hiyo lodge niliyolala ni najisi, bora iende huko ambapo kila mtu anapaona. Sio, umenielewa? Nafsi. Huyo alichukia viongozi wa mwaka jana mwezi wa 10, aliwakashifu. Aliwaona wao ni wabadhirifu walipopanga mshahara. Kweli, kweli. Sasa bahati mbaya mimi, unajua kwa nini sina wafuasi wengi? Maana siwataki. Kwa nini sikutaki? Kwa sababu utanisumbua. Kwa napiga injili nzima nzima na wewe uliyeko hapa unajipanga hivi, kweli nitaenda naye kweli kesho au na mimi nitakuwa kama yule? Kwa hiyo naona unaanza kujitafuta. Si unaona inavyokuwa? Sasa piga hesabu, rudisha miaka 10 nyuma, 2015 mpaka leo. Ndio maana sinaga mali mimi za pamoja zilizolimbikizana, sinaga zile mali zilizokusanyana pamoja huwa sina. Kwa sababu ukitoa sadaka nikupa maneno makali, kama ulitoa gari na kurudishia. Bana wewe umeshindwa. Kama ulitoa nyumba, hii hapa nyumba yako. Kwa hiyo nabaki sinaga kitu cha kwangu duniani. Sababu yake ndio hivi inakuwaga hivi. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi. Sasa wewe unapomsoma Zakayo ni kwa sababu yameandikwa. Unapomsoma Paulo ni kwa sababu yameandikwa. Unapomsoma Anania ni kwa sababu yameandikwa. Mbona wewe hutaki uandikwe? Kwa sababu mimi nisipohubiri injili hii ni kuombe sadaka ya kazi gani? Yaani kama sihubiri injili uje tulipe ukumbi, tuende kwenye redio, tuende kwa waandishi wa habari, sasa sadaka yako nipeleke wapi? Mimi naenda zangu kupiga kazi yangu ya ujenzi, naendelea kupata hela zangu. Kama ni hivyo, kila mtu achukue cha kwake. Na mimi nakushika zangu favia, napiga hela tu vizuri. Unafikiri ambia Mungu bana, nimeshamaliza kipande changu. Kama wito wangu umeishia hapa, nirudi kwenye kampuni yangu ya ujenzi. Ili hao watu wasinidai risiti. Yaani mimi nilale lodge ya 40,000 uniombe risiti. Hii si dharau. Najaribu tu kukumbukia hapo. Yaani huyu mtu ana shida. Mwambieni nisimuone machoni, mwambieni. Wala asipige simu yangu mwenyekiti. Mwambieni mwenyekiti Deonista asinipigie simu na aniogope kuliko chochote. Akae mbali na mimi, Tengwa ni moto ulao. Akae mbali. Mwambieni Deonista mwenyekiti wa HUMKU awe mbali na macho yangu. Nitamfia. Nikimfia na kufa yeye. Yesu wangu ni moto. Wewe wewe nani? Wewe nani? Yaani mimi ni wa kuniambia kuhusu sadaka. Mimi Tengwa, mimi ambaye nimelala kwenye kichaka, mamba anataka kunila, hapa kuna kiboko, hapa kuna kinyesi, kichwa changu kimelala kwenye kinyesi. Nimeacha mali za Gerson tajiri, anipa mali ili niache injili ya kweli, nianze kuuza chumvi na mafuta fake. Pumbavu. Huyo mtu hafai. Yaani mimi ambaye nimeacha vyote, inji pesa zilikuwa zinakaa humu, nikasema hapana. Magari nikasema hapana, watoto wako hapa. Nikawa naenda kulala, yaani Kichwa changu kinalala kwenye kinyesi ambacho binadamu mvuvi wa samaki amejisaidia saa 11. Mimi saa 12 natafuta kichaka cha kulala kando ya ziwa hiyo. Mamba, nikamwona mamba kwenye, yani mawimbi yakipiga yanapiga kwenye miguu yangu maji. Alafu kiboko anatembea karibu na kichwa changu. Alafu nasema Mungu niue, lakini kutumikia siwezi. Ila kuniua uniue, lakini situmiki. Eti atokee mtu, mimi ndio nakutegemezaga. Yaani wewe umtegemeze Tengwa, unaweza? Hao unaweza kubeba matumizi yangu? Nani anaweza kubeba matumizi yangu ili ajivune kwa Bwana? Ni Yesu peke yake. Huyo tu. Mimi nataka wote wanaojiita wamenifuatafuata wafunge vilago, wawe mbali na macho yangu, ili nibaki mbele yangu nimuone Yesu peke yake. Yaani nataka kumuona Yesu tu mbele, sio mtu, ili asijivune kwangu mbele. Mimi naenda tu, Yesu, si wewe ndio umenituma injili, yamalize. Huwezi, naacha. Kama Yesu upeleke injili, mimi nakaa. Kwa sababu nini? Kwani nini? Kwa sababu kwani kinachopeleka nini? Kama ni gari haipo, natembea kwa miguu. Kama hakuna chakula, naishi tu. Nakula hata mavumbi, nakula hata maembe mabichi. Sio nikula maembe mabichi. Sasa napoonyesha hii kwamba nina mzigo, ni vyombo vyenu havitoshi. Kwenye injili ya uamsho hakuna kukulia wokovu. Nendeni kwa mchungaji Petero ili mkakulie madarasa kidogo kidogo. Hii ni injili unaisikia asubuhi saa 5, saa 5:15 umekuwa mtu mzima katika Mungu. Hutaki, pembeni. Yesu akasema kwenye 14 Luka mstari wa 28, kuna mfalme gani anataka kupigana vita na mfalme mwingine asiyeketi kwanza na kufanya mahesabu? Piga hesabu kwanza, hivi injili ya uamsho inanifaa hainifai? Hivi naweza kwenda nayo au siendi? Ukiona huwezi, kaa mbali, usije ukaanza safari ukaishia pabaya. Au ni mtu gani mjinga anayejenga mnara ambaye apigi mahesabu anavyo nguvu ya kumalizia, asije akaupiga msingi akawa hana uwezo wa kumalizia? Dini, kwani dini zenu zimewachosha? Kuna dini za Romani, AIC, nini, TAG, AGT, yapo mamifumo huko, watu unaweza tu mkaenda mkajimwaya mwaya tu huko. Yaani huko wewe nenda tu ufanye unavyotaka. Hii injili ni ya mtu mmoja tu anayejikana nafsi yake. Niko tayari ya machozi. Ukiwa na machozi unaingia. Ukiwa na mito ya maji twende. Na nyingine ya tatu mtumishi amesema hapo. Hiyo ukiwa na hizo. Mito ya maji ifurike. Machozi ya kwako. Huwezi subiri jehanamu. Basi. Sasa na ndio maana kwa injili siwezi kuwa mchungaji wa kanisa na sikuitiwa hivyo ili usije ukanidhulumu.
Kwa mafundisho zaidi tutembelee kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok, Facebook na YouTube kwa jina la Tengwa TV. Usisahau kusubscribe, kufollow na kulike ili uweze kujifunza kupitia mafundisho ya Mwalimu Augustine HB Tengwa. Mungu akubariki.